Katibu wa Umoja wa Wazazi UWT Ashura Ditopile wa kata Mwasonga leo ametoa vifaa tiba na kuongoza zoezi la usafi katika kituo cha afya cha Mwasonga. Lengo na makusudio ya zoezi hilo ni baada ya kuona jitihada kubwa za Rais Samia Suluhu Hassan hususan katika sekta ya afya ambapo Kigamboni imepewa kipaumbele.
Katika siku hii ya kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kutimiza miaka 23 tokea kifo chake kilipotokea, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hadi sasa na kulitimiza maadhimisho haya siku hii ya leo tukiwa katika hospitali kituo cha afya cha Chekeni Mwasonga. Mimi ni katibu wa jumuiya ya wazazi wa tawi la Mwasonga. Kilichonisukuma kuyafanya haya, nimeona jitihada za mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ametupatia na ametupa kipaumbele kwa kutujengea kituo cha afya ambacho kipo, yani tunaweza kusema kimefikia 95% na nukta zake, bado kidogo kukamilika. Na tukaona si busara kupitisha hii siku hivi hivi, tukajumuika jumuiya ya wazazi kata ya Kisarawe tu na jumuiya ya vijana wa kata ya Kisarawe tu. Tumefika hapa kwa ajili ya kufanya usafi na tunashukuru Mungu zoezi la kufanya usafi limekamilika, lakini pia vijana wanaelekea kwenye zoezi la utoaji wa damu kwa maana ya kuchangia damu. Naamini nalo hili zoezi muda si mrefu litatimia, lakini pia tumekabidhi vifaa vichache vya matibabu kwenye sekta ya afya ya uzazi. Na kwa nini tumesema wazazi? Kwa sababu sisi ambao tumeadhimisha siku hii ya leo ni wazazi, lakini pia tumeadhimisha kupitia wazazi na vijana, na tumeona ni busara tukawajali wazazi wenzetu, kwa sababu kituo chetu cha afya cha Chekeni Mwasonga kinatoa huduma ya mama na mtoto, kwa maana huduma ya wajawazito, na wapo wajawazito ambao wanajifungua.
Kwa upande mwingine, Ashura Ditopile amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwataka Watanzania kiujumla kumuunga mkono Rais Samia.
Tuunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu anapambana. Yeye yupo Kagera, lakini sisi tumesema hatuna uwezo wa kufika Kagera, tukamuunga mkono. Ila mama ataona kwamba Kisarawe tu ipo, kuna wadau, kuna watu na wanachama ambao wako hai. Tumeona tumuunge mkono kwenye hili siku ya leo.
Kwa upande wake, daktari wa hospitali ya Mwasonga naye amempongeza Ashura Ditopile kwa kuchukua hatua hiyo ya kumwiga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kujali vituo vya afya.
Katika hili zoezi mimi nawashukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kuja kituoni kwetu na kuweza kutukabidhi hivi vitu na kuweza kushiriki sisi katika usafi na kushiriki pamoja nasi katika zoezi ambalo linalotarajia la uchangiaji wa damu katika kumwenzi baba wa taifa.
Pia kumshukuru katibu wangu wa Jumuiya ya Wazazi tawi la Mwasonga ambaye ni mdau katika masuala ya maendeleo na pia ni mwekezaji kwa kata yetu. Tunashukuru sana kwa vifaa hivi vya zahanati aliyotuletea kwa ajili ya kina mama. Na pia tunapenda kumshukuru Mama Samia kwa kutujengea kituo cha afya ambacho ni bora kweli kweli. Nasi kama jumuiya ya wazazi tunafarijika kwani ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Shukrani zangu naomba ziishie hapa kwa leo, lakini tutaendelea na tutakuja tena hapa kwa dokta kukagua jengo kama kamati ya utekelezaji.
Kifupi kwamba tunamshukuru sana kwa kujitolea kwake, kwa maana yeye ni mpambanaji sana, ajitoa kwa namna moja ama nyingine kusapoti serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Fupi ambayo tumeweza kuiona imeweza kufanyika katika siku hii, siku maalumu, siku ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, imeweza kufanyika katika kata hii ya Mwasonga ikiongozwa na Ashura Ditopile ambaye ni katibu wa jumuiya ya wazazi kata hii ya Mwasonga. Lengo la makusudio ni kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo kama ulivyoona katika hospitali hii ya Mwasonga. Jina langu naitwa Ahmed Kombo.